Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bitahmidihi yustaftahu kulla kitab. Bidhikrihi yusdaru kulla khutab. Wa bihi yushfa kulla da'i. Ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wa du'a'i. Fi shiddati wa rakha'i wa sarra'i wa dharra'i. Falahu alhamdu ala ma an'ama wa a'ta, wa lahu ash-shukru ala ma asda wa hada. Was-salatu was-salamu ala safiyyihi man huwa min ad-dalalati huda, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama khayr man hada. Ashhadu an la ilaha illa Allah الواحد القهار الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا نورنا من الله المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عبده ورسوله. أخو في الله، أخت في الله، أوصيكما وإياي بالتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن التقوى الإله هو امتثال أوامره واجتناب النواهي، والفوز لمن اتقى مولاه حق تقاته فوزا عظيما. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Kila sifa kamilifu inamstahiki Mwenyezi Mungu, ambaye kwa kuhimidiwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo vitabu vyote hufunguka. Hakuna muallafu wa kitabu aliyekitunga kitabu chake isipokuwa ataanza na himdi, alhamdulillah. Na kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo khutba zote hujengwa. Hakuna khatibu atasimama mimbarini hapa nafasi aliyokuwa akisimama mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, isipokuwa ataanza khutba yake kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na kwa jina hili Allah ndiyo huponywa, hutibika kila ugonjwa. Hakuna mganga aliyetibu isipokuwa atakwambia mimi ni mtibuji tu, lakini yule mwenye kuponya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe mganga, awe mfumu, walau mshiriki, atafanya shirki, lakini anakuambia Mwenyezi Mungu akajalia utapona. Ilahi ni kwake huyo Allah turfa'ul aidi bitadarru'i wa du'a, ndiyo tunamnyanyulia mikono Allah kwa ajili ya kumbembeleza yeye na kumuomba yeye, fi shiddati wa raha, iwe kwa shida au iwe kwa raha, wa sarrai wa dharra, na iwe kwa siri au iwe kwa dhahiri. Hakuna ambaye atajivuna mimi simuombe Mwenyezi Mungu, twamuomba sote. Daraja ya uombezi ndio inapishana, na daraja ya kumfahamu ni nani Mwenyezi Mungu ndio inapishana. Kuna hawa wana nia nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini bahati mbaya wamuomba mmoja katika viumbe vyake pasi na kujua kwamba hiyo ni shirki, lakini nia yao kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi anafaa kushukuriwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kile ambacho katupea sisi na akakitengeneza, na anafaa kuhimidiwa kwa namna ya vile alivyotupa mwongozo mzuri na akatuonesha njia ya kuifuata. Sala na salam zimuendee kipenzi chake, ambaye huyu kipenzi chake Alikuja ili kuwa ni mwongozo dhidi ya upotovu, si mwingine isipokuwa ni Muhammadin, rehma na amani ziwe kwake na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake, ambaye yeye ndiye mbora wa wale waliokuja kuleta uongozo. Nashuhudia kuwa hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye yeye peke yake hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana yule ambaye ni mfano wake. Na ninashuhudia ya kwamba Bwana wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, raha ya nafsi zetu, muongozo wa nyayo zetu, nuru ya macho yetu, Muhammad ni mtumwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika Allah, dada yangu katika Allah, na kuhusieni ninyi wawili pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah, na tufahamu kwamba kumcha Allah ni kuyatika maamrisho yake, ni kuyatekeleza maamrisho yake na kuyakataa makatazo yake. Na kwa kweli wamefaulu wale waliomcha Allah ukweli wa kumcha. Ma fi khutbatina al-yawm, kuna nini katika khutba yetu ya leo? Fi khutbatina al-yawm narju insha Allah an natahaddatha an khairi al-bariya an-nabiyyu ar-rahma sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika khutba yetu ya leo, huenda akituwezesha Mwenyezi Mungu, tutazungumzia kuhusu bwana mbora wa viumbe vyote ambaye ni nabii wa rahma, Mtume Muhammad. An-nabiyyu rahma, mtume ni rahma. Wacha leo tunaona watu wafanya ukatili kwa kumtaja Mtume Muhammad, watu wachinja, watu wajiripua kwa kumtaja Mtume Muhammad, watu wafanya mabaya mengi kwa kumtaja Mtume Muhammad. Lakini waambieni, mtume wetu hakuwa mkatili yeye, mtume wetu hakuwa muuaji yeye, mtume wetu hakuwa mgumu yeye. Kana nabiyu rahma, alikuwa yeye mtume ni rahma. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Anbiya, asema Mwenyezi Mungu mtukufu katika suratul Anbiya akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam baada al-isti'adha wal basmala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. E Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wama, na haujatumwa wewe illa rahmatan lil alamin, isipokuwa kuja kuwa rahma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka, na haukutumwa na hatukukutuma ewe Muhammad, yaani ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haukutumwa kwa jambo lingine, haukutumwa kwa kitu chengine isipokuwa umetumwa wewe Muhammadin, isipokuwa tu kuja kuwa ni huruma kwa walimwengu wote. Alalamin, alalim ni dunia, wala alamin ni kila kinachopatikana katika dunia, mnyama, mti, jini, malaika, binadamu. Akiwa katika dunia, akiwa katika ulimwengu, basi afahamu moja kwa moja Muhammadin ndiyo rahma yake. Sallu alayhi. Yeyote aliye katika ulimwengu, walimwengu wote wafahamu kwamba huruma yao kwa Allah, rahma yao kwa Allah si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad. Na ndiyo aya nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amewaonesha Bani Israil, amewaonesha makafiri, amewaonesha hata Waislamu kwamba laula rahmatu, pengine inakuja laula rahmata min, Isipokuwa huruma ya Mwenyezi Mungu, isingekuwa huruma ya Allah, isingekuwa huruma kutoka kwa Allah, basi watu wangeangamia, basi watu wangepotea. Ziko aya nyingi katika Qur'ani zenye kuja na mfumo huo. Fahamuni kwamba yule huruma anayetajwa hapo si mwingine isipokuwa ni Bwana wetu mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad. Tukiwa katika miezi aliyozaliwa, kwa sababu azaliwa mtume katika Rabi' al-Awwal, kazaliwa katika mwezi wa mavuno ya kwanza, na hivi tuko mwanzo wa Rabiu Thani, mwezi wa mavuno ya pili. Sina budi ila kumzungumzia huyo mtume, na sehemu tutakayozungumza ni Nabiyur Rahma, mtume ni huruma. Leo Waislamu twakuwa wagumu, Muislamu ni mkavu, Muislamu mkatili, na katika ukavu wake, katika ugumu wake, katika ukali wake, katika ukatili wake, ataka kukueleza kwamba afanya jihadi au atangaza ujumbe wa Mtume Muhammad. Utatangazaje kwa ukali ujumbe wa yule aliyekuwa ni huruma? Mtu avaa bomu anajiripua, alafu ndugu zake wanaandika kwamba sisi Waislamu tumewaua makafiri. Subhanallah, utawezaje kutangaza Uislamu kwa ukali wakati yule aliyekuja na Uislamu yeye mwenyewe ni mpole? Akiwa mtume ni huruma, akiwa mtume ndiye rahma, itakuwaje sisi tutangaze tupeleke Uislamu kwa mauaji, kwa ukatili? Ilikuwa juzi ni Waislamu wanawafanyia ukatili wasio Waislamu, lakini leo tufanyiana ukatili hata sisi kwa sisi. Wale wanaojidai kuwa Waislamu wamemuua Sheikh Ali Amin Beni, representant regional katika msikiti, kwa sababu awakatalia kwamba yale wanaoyafanya ni kinyume na Uislamu, wakasema basi huyu ni mtu wa bid'a, wakamuua. Umul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema ameishi na mtume miaka yake yote ya ujumba, kwa sababu ameolewa kwa mtume akiwa ni binti mdogo sana. Aishi na mtume miaka yake yote ya ujumba, kwa sababu hakuolewa baada ya kufa mtume. Anasema hakumuona mtume anampiga yeyote katika wake zake au hata katika watu wasio wake zake. Tizameni huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Walau waliomkosea mtume hakuwapiga, lakini wewe unanyanyua panga unamchinja mtu, alafu unasema unatangaza dini ya mtume. Utatangazaje dini ya mtume kwa ukatili wakati mtume mwenyewe alikuwa ni huruma? Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, aliyekuwa mmoja katika makhudamu wa mtume, khadimu rasul, mfanyakazi wa mtume nyumbani kwake. Anas ibn Malik, sahaba huyu mkubwa, alikimpikia mtume chakula. Huku kwetu tunasema pishi. Alikuwa ni mpishi wa mtume. Anas anasema hakuwahi kupata reproche ya mtume kwamba chumvi imekuwa nyingi au ndogo. Hata kama ameongeza chumvi au akupunguza, mtume kwa huruma yake hakuwahi hata siku moja kumtombokea Anas, mbona hiki chakula kina chumvi nyingi, au mbona hiki chakula hamna chumvi kabisa. Annabiyu rahma, mtume ni huruma. Annabiyu rahma, mtume ni huruma. Hautakuwa Muislamu ila umuige mtume kwenye huruma wake, na huu huruma wa mtume unatuendea mpaka katika maisha ya akhira, kutunyima sisi dhambi kwa sababu ya Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, mtume munjil khalaiqi min jahannam. Tunaposema hivi, watuambia wale wanaotuambia kwamba tufanya shirki, ati tumjaalia mtume kuwa na sifa aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad ni mponyaji, ni mwokozi wa wana wa Adam katika moto wa Jahannam. Viumbe wataokolewa na moto wa Jahannam kwa huruma ya bwana Mtume Muhammad. Annabiyu rahma, mtume ni rahma. Kwa rahma yake mtume watu wataondolewa katika moto wa Jahannam. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, Akimwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, pale ambako Mtume ametatiziwa na Mayahudi na munafikin katika Waislamu, Mtume ameambiwa na Allah, walau annahum, na lau kwamba watu hawa idh-dhalamu anfusahum jauka, pindipo walipojidhulumu nafsi zao wamekujia wewe. Walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka, na lau kwamba wanadamu pale ambako wamefanya madhambi wakadhulumu nufusi zao wamekujia wewe Muhammad. Fastaghfirullah, wakamuomba msamaha Mola wao. Wastaghfara lahumur rasul, na wewe Muhammadin ukawaombea hao msamaha. La wajadullah, watakuta kwamba Mwenyezi Mungu tawwabar rahima, ni mwenye kuwasamehe na kuwahurumia. Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake asema kwamba kwenye aya hii Mwenyezi Mungu alitutaka wanadamu pale tunapofanya madhambi, tunapohisi kwamba tumeshakuwa na madhambi mengi, tumwendee Mtume Muhammad, tumuombe Allah msamaha na tumwambie Mtume atuombee sisi msamaha, ili kwa rahma yake Mwenyezi Mungu aturehemu. Na tukifanya hivyo tutamkuta Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Fakana nabi munjil khalaiqi min jahannam, munjil khalaiqi min adhab, akawa mtumi ni yule mwenye kuwaokoa wanadamu wote na jahannam. Ukitaka kuokolewa na jahannam muendee mtumi, liannahu rahma, kwa kuwa mtume ni rahma. Munjil khalaiqi min adhab, mtumi ni mwenye kuwaokoa wanadamu au viumbe vyote na adhabu. Ukitaka kuokolewa na adhabu muendee mtumi. Wajaa fi tafsir, inakuja katika tafsir Al-Imam Al-Qurtubi anaeleza kisa hiki na Al-Imam Ibn Kathir pia aeleza kisa hiki kutoka kwa Utb. Utb alikuwa mlinzi wa kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume ameshakufa, si zama za masahaba tena, bali ni zama za matabi'a tabi'in, karne ya 3 au ya 4. Utbi asema kuna siku moja amemuona, anasema kuntu jalisan inda qabri rasul, nilikuwa nakaa karibu ya kabri ya Mtume Muhammad. Fajaa al-a'rabiyu, akaja mmoja wa Waarabu. Faqal, yule mmoja wa Waarabu akasema, ya khaira man dufinat bilqa'in a'dhimuhu, ewe mbora wa wale waliozikwa katika shimo hili namtukuza. Fataba min tibihinna alqa'in walakamu, na kupitia kuzikwa kwako wewe katika shimo hili wakatakasika wale waliozikwa chini ya ardhi na hao wanaoishi juu ya ardhi. Nafsi, yule Mwarabu anaongea, nafsi alfada'u liqabri anta sakinu, nafsi yangu mimi yatarajia msaada, yategemea uponyaji kwenye kabri yako wewe ambayo unapumzika ndani yake. Fihi lafafun, katika hii kabri kuna kile kilicho swafi. Wa fihi aljud, katika hii kabri mna kile kilicho tahara. Walkarami, na mna yule mwenye karama. Thumma nsarafa, alafu Mwarabu akamaliza akaenda zake. Qala Utb, Utb anasema faghallabtani aini Macho yangu yakapata uzito, yakafumbwa macho yangu, akasinzia Utbi. Faraaitu fil manami, faraaitu fi naumi, nikaona katika usingizi wangu annabiya, Mtume Muhammad mwenyewe. Faqala li, akanaambia Mtume, ya Utbi, ewe Utbi, ilhiqul arabiyu, nenda umkute yule Mwarabu, wabashir lah, na umpe bishara, umbashirie ya kwamba annahu qad ghufira lah, kwamba madhambi yake imeshasamehewa. Sallu ala nabi. Annabiyu rahma, Mtume ni huruma kwako duniani hapa. Hatangazwe mtume kwa panga na kujiripua manyumbani, hatangazwe mtume kwa mangumi. Mtume ni rahma, atangazwa mtume kwa huruma. Mtume ni rahma kwako akhera, akuingiza mtume peponi hata kama ulikuwa na madhambi. Kisa hiki kinapatikana katika tafsir ya Ibn Kathir. Mtu asamehewa dhambi kwa sababu ya Mtume Muhammad, liannahu nabiyyu rahma, kwa kuwa mtume ni huruma. Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu mtu akiwa yule mtu ana Mtume Muhammad. Iweni na Mtume Muhammad, iweni naye mtume hamuadhibiki. Huwa munjil khalaiq min jahannam, munjil khalaiq min adhab. Mtume yeye hukuepusha wewe na jahannam, hukuepusha wewe na adhabu ya moto. Kuwa naye mtume hauadhibiki. Mtajiuliza namna gani tukuwe naye mtume, namna gani mtume hutuepusha? Mwenyezi Mungu ajibu ye mwenyewe. Allah anamwambia mtume mahala pengine katika Qur'an, wama Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu watu na wewe Muhammad u ndani yao. Sallu alayhi, sallu ala nabi, sallu ala Muhammad. Waislamu, mswalieni huyo ambaye kwa ajili yake hatuingii motoni. Asema Mwenyezi Mungu, wama Allahu, na Mwenyezi Mungu hawezi liyuadhibahum, kuwaadhibu wanadamu, wa anta fihim, nawe Muhammad uko ndani yao. Wamefasiri waliofasiri aya hii namna walivyotaka kwa kadiri aliowawezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema mtume alipokuwa bado yuko hai wanadamu walikuwa hawawezi kuadhibiwa. Alhamdulillah, moja ya tafsiri inayotosha hiyo. Lakini Qur'ani ina tafsiri tabaka mbili. Kuna tafsiri inayoitwa adh-dhahiriyya, iliyo ya wazi, ambayo kila mtu anaweza kuipata hiyo, kila mtu aweza kuifasiri. Na kuna ile tafsiri inayoitwa al-batiniyya, iliyo ya batin, hiyo inayofungwa hiyo, ambayo si kila mtu anaweza kuipata na lazima asomeshwe ili aipate. Na tunapofasiri aya hii dhahiria kiuwazi, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu ukiwa wewe ndani yao, ina maana kwamba mtume akiwa, Mwenyezi Mungu hawezi kutoa adhabu. Na ikaja hadithi nyingine, mtume anasema Mwenyezi Mungu hawaadhibu wanadamu wakiwa na nabii wao. Haya, watu wa Nabii Nuhu wameadhibiwa. Nabii Nuhu ameshakufa, kana haya, alikuwa hai Nabii Nuh, wakaadhibiwa tena wote isipokuwa watu wa kuhesabu kwenye vidole, yeye na wanawake, watoto wake tu ndio wamepona. Sawa. Haya, watu wa Nabii Luti, mpaka mke wake mwenyewe kaadhibiwa, Nabii Luti yuko hai. Hii ni tafsiri tabaka ya kwanza. Ama tabaka ya pili, tutarudi kwenye lugha ya Kiarabu. Kuna mzani wa neno katika lugha ya Kiarabu, kuna hurufu jaria, zile mapreposition katika Kifaransa. Mtanisamehe, mimi Kiswahili changu pia kibovu. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno fi, kuna neno min, kuna neno ala, kuna neno maa, kuna neno bi, kuna neno ila.
Hizi hurufu jari, kila harfu ina maana yake. Katika Kiarabu kibovu unaweza ukazitumia kila moja nafasi ya nyingine, lakini katika Kiarabu kizuri hapana. Allah anasema wamallahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu ukiwa ndani yao. Fi inatumika wakati jambo liko ndani ya jambo lingine, kama hivi nahnu fil masjid, sisi tuko ndani ya msikiti. Fi, dans katika Kifaransa, ndani ya msikiti. Na kuna neno maa, pamoja. Mwenyezi Mungu hakusema katika Qur'ani wamallahu liyuadhibahum wa anta ma'ahum, Mwenyezi Mungu hawezi kukuadhibu ukiwa pamoja nao. Angesema hivyo basi ingekuwa hapo mtume alipokuwa hai ndiyo Mwenyezi Mungu hatumi adhabu, kwani alikuwa pamoja nao. Mwenyezi Mungu hakusema wa anta minhum, uko miongoni mwao, kama hapa kullana fil masjid, sote hapa tuko katika msikiti. Wa minna ashaykh Uthmani Kasongo, lakini miongoni mwetu kuna Sheikh Uthmani Kasongo, ni miongoni mwetu, lakini hayuko ndani mwetu, yuko miongoni mwetu. Hiyo ni min. Lakini fi huzungumzia kitu kilicho ndani. Mfano alqalb fi sadri, moyo uko ndani ya kifua changu, ndani. Sasa Allah anamwambia mtumi wamallahu, haiwe kwa Mwenyezi Mungu, liyuadhibahum, awaadhibu watu, wa anta fihim. Hakusema wa anta ilaihim wa anta minhum wa anta alaihim wa anta maahum, bali asema wa anta fihim, na wewe Muhammad uko ndani yao. Kwa hiyo muingize mtumi ndani yako, hauadhibiwi. Sallu alayhi. Muingize mtumi ndani yako huadhibiki. Aya ya Qur'ani. Hapa si hadithi tutaleta ni sahihi, ni maqtuu, ni marfuu, ni munkari. Hii aya ya Qur'ani haina elimu zile za mustalah. Hapa hakuna hiyo. Kwani leo ukileta hadithi wanakuambia hii hadithi maqtuu isnadi. Ukileta hadithi wanakuambia isnadahu shadh. Ukileta hadithi wanakuambia hii imepitwa na hii aya ya Qur'ani haipitwi na wakati. Wala si ya hukumu tuambie hii aya ni mansukhi. Hapa hakuna cha mansukhi, haina hukumu hii. Ni aya haya. Ni aya ya Qur'ani iliyo hai na itabaki hai mpaka siku ya Kiyama. Neno la Allah, Allah anasema wama Allahu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu, wa anta fihim, na wewe Muhammad uko ndani yao. Kwa hiyo Waislamu, muingizeni mtume katika nufusi zenu, katika viwiliwili wenu, hamuwezi mkaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani mtu aadhibiwi na mtume yuko ndani yake, kwani akiwa ndani yako mtume ukaadhibiwa, aadhibiwa na yeye mtume. Mnamuona Mwenyezi Mungu kumwadhibu kipenzi chake? Ha? Je, mnamuona Mwenyezi Mungu kumwadhibu kipenzi chake? Kalla, haiwezekani. Bala, hakuna hiyo. Wahakadha ma kana Allah liyuadhiba an-nas wa rasuluhu minhum fihim, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuadhibu watu ikiwa mtume yuko pamoja nao na ikiwa mtume atakuwa ndani yao. Na mtume atakuwa ndani yao namna gani? Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi iliyo katika Sahihu al-Bukhari, katika Sahihu Muslim, iliyokuja kutoka kwa mke wake Ummul Mu'minin Aisha, la yu'minu ahadukum, hatokuwa mwaminifu yoyote katika ninyi, hatta akuna ahabba ilaihi miwalidihi wa waladihi wannas ajma'in. Hakuna atakayekuwa ni mwaminifu katika ninyi mpaka mimi Muhammadin sallallahu alayhi niwe ni kipenzi kwake kuliko wazazi wake. Nimpende mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuliko babangu Jaafar Saleh. Nimpende mimi Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuliko mama yangu Bernadette Rahma. Wa waladihi, na nimpende mtume kuliko watoto wangu Dhulkarnain na Shaaban na Zubaida. Wawe ni wapenzi kwangu mimi chini, lakini mtume awe ni kipenzi kwangu mimi juu. Mtume akasema wanasi ajma'in, na watu wote waweke chini, mtume ndo muweke nafasi ya kwanza. Na kwenda haraka, muda wangu namalizika. Alipotamka maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, khalifa wake sahaba mkubwa sana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuja kumwambia Mtume, we Mtume, we mimi nakupenda kuliko babangu, kuliko mamangu, kuliko watoto na kuliko watu wote, lakini kuna mtu mmoja nampenda kuliko wewe. Najipenda mimi Umar kuliko namna ninavyokupenda wewe Mtume. Mtume akamwambia Umar, haujawa mwaminifu. Umar kapigana Badr, Uhud, Tabuk, Khandaq, kapigana vita vote na Mtume, kapigana vita vingi sana baada ya Mtume, katoa mali yake yeye kununua biashara Sham, kuvileta Maka kwa bei hiyo hiyo aliyonunua Sham. Sababu kuna kipindi Waislamu wamepigwa embargo, Muislamu hafai, haruhusiwi kununua chakula. Waarabu waliposema sasa huyu Muhammad hatuwezi kumuua kwa sababu damu yake ni sharifu, lakini acha tuwakimbize watu wake, wakipigwa njaa watamuacha. Kwa hiyo marufuku, hakuna Muislamu kununua chakula. Una pesa chako lakini haununue. Umar akasema petit problem, mimi mwenyewe nina pesa. Naye akaenda kurangua. Sisi sote Kongo siku hizi tunaenda Dubai. Haya, Umar naye akaenda Dubai, yao ilikuwa Sham. Akaenda Dubai kule Sham, akarangua chakula. Yuko njiani Umar wakasema da, huyu ataenda kuwauzishia wale Waislamu ndugu zake. Wakasema Umar, sisi hiki chakula tunataka kukinunua, wewe tuempoze bei yoyote ile. Kwanza tunaona hapa hiki chakula chako ni cha pesa fulani, sisi tunakupa double. Umar akasema hiki chakula nakifikisha Maka. Triple, nafikisha Maka. Wakasema basi huyu jamaa Maka atauzisha kwa bei gani? Alipofika Maka Umar akakiuza kwa bei ile ile, manake alichonunua kule dirhamu moja ameweka Maka dirhamu moja, anafaidika nini? Sufur. Kwa ajili ya Mungu na Mtume. Huyo Umar akaambiwa na Mtume, wewe si mwaminifu, kwa kule tu kuweka ndani ya roho yake mtu mmoja kabla ya Mtume. Mtu gani? Ye mwenyewe ajiweka yeye mbele ya Mtume katika roho yake. Mtume akamwambia wewe si mwaminifu. Ummul Mu'minin Aisha aliposikia neno lile kwa Mtume na daraja ya Umar, akaja Aisha akamwambia anta habibu ila nafsi, wewe Mtume, wewe ni kipenzi kwangu kuliko nafsi yangu mimi. Mtume akamwambia Aisha, wewe ni mwaminifu na peponi tutakuwa pamoja. Umar akasema a. Akarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min walidi wa waladi wa nafsi wa nasi ajma'in, ewe Mtume, hakika wewe ni kipenzi wa roho yangu kuliko wazazi wangu na watoto wangu na kuliko nafsi yangu na kuliko watu wote. Faqala alana ya Umar, alana. Mtume akamwambia Umar, kwa sasa, kwa sasa wewe ni mwaminifu. Muingize Mtume katika roho yako awe wa kwanza kuliko vitu vyote. Huadhibiwi, annahu nabiyur rahma, Mtume ndiye nabii wa huruma, ndiye rahma. Mwenyezi Mungu atakurehemu hapo papo ukiwa utamfanya Mtume ndiyo kielelezo chako, ndiyo mwendo kasi wa roho yako. Roho yako ikapiga ni Mtume mwenye kupiga, roho yako ikadhani ni Mtume mwenye kudhaniwa, roho yako ikataka ni Mtume mwenye kutaka au mwenye kutakiwa. Ukiwa hivyo moja kwa moja utakuwa wewe umeepukana na adhabu ya Jahannam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ana wa iyyakum bidhikril karim wa nahnu ala ma qala rabbuna minal aminin wa minash shahidin. Ma li aqulu hadha in kana khayran minkum ana basharun mithlukum wa kullu ibn adam khati'un wa khayru khati'ina ta'ibin. Fad'u wastaghfiru rabbakum la'allakum turhamun. Istaghfiru rabbakum. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran wa la yaghfiru illa anta. Alhamdulillah, ashkuru lillah, wa aski salati wassalami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lahu wahdah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullah wa rasulah. Ibadullah, أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون فوزا عظيما. يا رب يا رب يا رب، إنك شاهدي من يومنا هذا، فاشهد أني عبدك بن جعفر الكتانتي قد بلغت. اشهد أني قد بلغت، اشهد أني قد بلغت. ما كان على الرسول إلا البلاغ، وما علي إلا البلاغ، وأنا قد بلغت الحق على عبادك، فمن شاء منهم فليكفر ومن شاء فليؤمن، أنا بشر مثلهم وأنا قد بلغت الحق لهم. وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا. عباد الله، أمرنا الله تعالى في محكم تنزيله وشهد لنفسه عن نفسه وقال: وللملائكة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب رحيم سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد القائل: من صلى علي الصلاة صلى الله عليه بها عشر. وقال أيضا: من صلى علي مرة أصلوا عليه عشر بعداد ما في التوراة والزبور والإنجيل والفرقان. فيا أيها المجتمعون في حبه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما خلقت في السماوات وما في الأرض وما بينهما، وسلم تسليما كثيرا كثيرا كما تحب أن نصلي ونسلم عليه. فيا أيها الكبار صلاة عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله تعالى على جميع أصحابه، خاصة على الأربعة خلفاء راشدين السادات الحنفاء المميزين في كل مهمة الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، وهم سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين والتابعين وتابعات وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين من مشايخنا ومعلمنا وأئمتنا والشهداء والأولياء والأتقياء والزهداء والفضلاء والعالمين والعارفين والمتعالمين والمتعارفين وآبائنا الأولين وأمهائنا الأولين وإخواننا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داعي الدعاء، وقد قلت ادعوني أستجب لكم، وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم قلوبنا ضياء والأبصار ناجلا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار. اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان، اللهم ارزقنا حقيقة اليقين، اللهم ارزقنا حقيقة الإخلاص برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ملك البلاد، يا حية المراد، حبك في الأرضياد، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم إقليم كيفو شمالي، واسلم مدينة غوما، واسلم إقليم كيفو جنوبي، واسلم مدينة بوكافو، واسلم هذه الطرفة وهذا المسجد ومن فيه ومن يصلي فيه كل الصلاة يا رب العالمين. اللهم انظر فلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظر فلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظر الشام بعينك الرحمة، اللهم انظر سوريا واليمن بعينك الرحمة. اللهم يا الله انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان من المشرق الأرض ومغاربها. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام وغارق جيوشهم وغارق أموالهم وغارق بيوتهم وغارق سلاحهم، لأنهم يقتلون المسلمون بغير حق. اللهم اهدنا فيمن تشاء وعلمنا بما تشاء وقنا شر ما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاءك رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم أيها العباد الله.